E bwana, leo katika sajili tuko na Sadio Kanoute, mchezaji mpya aliyejiunga na klabu ya Azam FC akitokea katika klabu ya JS Kabylie inayopatikana pale nchini Algeria. Moja kwa moja amejiunga na klabu ya Azam FC kwa mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyu amezaliwa katika nchi ya Mali ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 1996. Hadi muda huu tunapozungumza ana umri wa miaka 28. Akiwa uwanjani anacheza position ya midfielder, muda mwingi utamkuta kama defensive midfielder, lakini sometime utamkuta kama box to box midfielder. Hii yote ni kutokana na uwezo wake wa kuwini mipira, lakini pia kupiga pasi za mbali kwelikweli, na kimo chake pia kina sapoti kuwa kama defensive midfielder katika kuokoa mipira ya juu. Maisha yake ya soka yameanza rasmi 2013 akijiunga na klabu ya Stade Malien inayopatikana pale nchini Mali, akiitumikia takriban miaka 7 toka 2013 mpaka 2020, ndipo akaenda kujiunga na klabu ya Al Ahly Benghazi inayopatikana pale nchini Libya, akaitumikia takriban miezi 6 mpaka 8, ndipo akasajiliwa na klabu ya Simba Sport Club ikiwa ni 2021 kuelekea 2022. Aliitumikia klabu ya Simba kwa msimu mmoja, na miongoni mwa mafanikio aliyoyapata katika msimu huo ni kubeba ubingwa wa ngao ya jamii. Baada ya kuondoka klabu ya Simba Sport Club akajiunga na klabu ya JS Kabylie inayopatikana pale Algeria, akaitumikia kwa mwaka 2023 hadi mwaka 2025, na kwa sasa ameweza kujiunga na klabu ya Azam FC kwa mkataba wa miaka 2, na hii itakuwa ni mara ya pili kwake kushiriki katika Ligi Kuu Tanzania Bara. E bwana, langu jina Geoffrey Mwai na Jeysoccer, nikutakia wakati mwema. Bye bye.